Mtazamaji, sasa tayari tumetoka nje kama unavyoona washirika wamepewa maelekezo watoke nje kwa ajili ya kuweza kuipokea zawadi ya mchungaji. Ni gari aina gani, rangi gani, ndio wote kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya kuishuhudia. Hii ni zawadi pamoja na zawadi nyingi ambazo wamempa mchungaji, lakini wakaona haitoshi, basi wakawa wamemzawadia mchungaji gari. Kwa hiyo karibu tuweze kushuhudia, na liko jambo zuri la kujifunza hapa kwa sisi ambao ni washirika na tunao wachungaji wetu. Kumtegemeza mchungaji ni agizo, lakini pia kwa sababu wamekuwa ni watumishi ambao wanatuombea wakitokea baraka za Bwana, basi ni vizuri na sisi tukiwatendea yaliyo mema. Kwa hiyo endelea tu kufuatilia mpaka pale mwisho. Na linaingia kama unavyoona, ni kelele nyingi za shangwe, gari nyeupe, na kama tulisikia pale wanasema mchungaji nyumba yake anaita White House, anapenda vitu vyeupe. Kwa hiyo unaona na gari nayo wakaamua kumchagulia iliyo nyeupe. Kwa kweli gari ni nzuri sana, itamsaidia mchungaji kwenye shughuli zake mbalimbali za hapa na pale. Gari imefika na kama unavyoona mchungaji huyu hapo tayari kwa ajili ya kukata utepe ili kuweza kufungua sasa mlango wa yeye aidha kuingia kwenye gari. Oh, I say imekuwa njema sana, imekuwa njema sana. Mchungaji atakata utepe kwa ajili ya kuipokea gari yake yeye pamoja na mke wake.
Naomba mchungaji akate utepe rasmi kuashiria kuweza kupokea rasmi hii gari ambayo kanisa limeweza kumnunulia. Shangwe na vigelegele.
Shangwe za washirika wakifurahi sana, mchungaji wao amefurahi na wao wanafurahi pamoja na mchungaji wao.
Basi baada ya kukata utepe, nimkaribishe katibu aweze kuchukua ufunguo na kumpa mchungaji Flora Mpinga ili aweze kumkabidhi mchungaji kiongozi. Naomba basi katibu, naomba mkabidhi mchungaji Flora Mpinga ili aweze kumkabidhi mchungaji ufunguo tayari rasmi kwa ajili ya kukabidhi gari. Haleluya, shangwe. Basi naomba mkabidhi mchungaji ufunguo. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Na baada ya mchungaji kuchukua ufunguo, basi ni rasmi kuingia kwenye gari na kuweza kuweka ufunguo na kuanza kuendesha.
Yetu mchimbo nitaenda mbele nifanye jambo hili ambalo ni heshima kwa Mungu, tunaona fahari kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tuombe kwa ajili ya chombo hiki. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kanisa lako limetoa zawadi hii kwa neema tu, kwa moyo wa kupenda Mfalme uliyeweka roho ya utoaji kwa ajili ya watumishi wako hawa. Nami nakusihi Mfalme kwa ajili ya chombo hiki Mfalme, ikapate kutangaza habari zako njema, Mungu mwenye uweza. Baba, tunaanza na wewe Mfalme mwenye uweza, ukapate kutakasa kila eneo la chombo hiki Mfalme, ukapate kutakasa utakaotumia kwa damu yako ya thamani. Maana Bwana umesema kila kitu katika madhabahu yako kitakaswa kwa damu yako. Yehova, tunaachilia damu yako ya thamani sasa kwa ajili ya sadaka hii ambayo inapiga kelele mbele ya madhabahu yako wakati huu. Jehova, tunasimama kinyume na mamlaka ya giza, roho za uharibifu, roho za yule adui shetani. Tunaangusha kila aina ngome za uovu, nguvu za uharibifu kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaziteketeza kwa jina la Yesu. Kila eneo chombo hiki kitakachopita kikiwa kimebeba mtumishi wako Mfalme, ukapate kukibariki na kukitakasa kama yule punda alivyopita Jehova, alipokuwa Bwana Yesu amempanda alipata heshima. Jehova mwenye nguvu, kwa ajili ya gari hii tunaidhabihu mbele ya madhabahu yako wakati huu, tunaiweka wakfu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi. Asante kwa ajili damu yako ya thamani ambayo imetenda kwa ajili ya kanisa la watu wako wa machimbo. Machozi yetu yanashuhudia yale ambayo Bwana tulipiga kelele kwa ajili ya chombo cha usafiri. Hatimaye Bwana umetenda, hatimaye Bwana umehimiza watu wako katika jina la Yesu. Tuna kila sababu ya kusema wewe ni Adonai, wewe ni Eligimo, wewe ni Elishadai, wewe ni niko ambaye niko, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Unatenda hata wakati huu, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu, machozi yetu yanaungana nawe sawa sawa na neno lako. Watoto wako wamemvika mtumishi wako, watoto wako wamemlisha mtumishi wako, watoto wako wamemsafirisha mtumishi wako. Yesu, tunakosa maneno ya kueleza, tunakosa maneno ya kushukuru Mwokozi, lakini utufute tu machozi haya siku ile, ukumbuke sadaka hii, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Wakumbuke watumishi hawa, wakumbuke katika huduma yao ya Injili, watakapotembea Mfalme, harufu ya manukato zikapate kusambaa kwamba wana machimbo, washirika wa machimbo, umewapa neema ya utoaji ndani ya mioyo yao, ili jina lako likatukuzwe kaskazini, jina lako likatukuzwe kusini, jina lako likatukuzwe mashariki, jina lako likatukuzwe na magharibi. E Bwana, kila watakapopita, jaza mioyo ya furaha ndani ya watumishi wako, kwamba tuna deni la kusema kwa ajili ya jambo hili. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, tunakushangilia wewe kwa utukufu wako. Mshangilie Mwokozi kwa ajili ya kazi njema ambayo wewe umeifanya kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Asante Mwokozi, katika jina la Yesu.
Mtazamaji, gari hii ni ya mchungaji tayari, na kama unavyoona ameshakabidhiwa, lakini pia anakabidhiwa kadi ya gari babake kuonesha kwamba hii ni gari yake na yeye ndio mmiliki.
Katibu wetu mchungaji mkataba ya vigelegele kwa ajili ya Bwana, kwa utukufu wa jina la Bwana. Shangilia Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Amina. Basi baada ya hapo nitakaribisha kwaya ya kanisa
Mtazamaji wa NYTV, tumemaliza maliza kabisa ibada, lakini kama ambavyo ulisikia wakati mahubiri yanaendelea, mama huyu alitoka mbele kuombewa. Hata mimi nilikuwa simfahamu, lakini tukasikia kwamba yeye ndo alitoa gari, na hii gari ambayo unaiona hapa ndio gari ambayo ilikuwa inamsaidia mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia kwenda nyumbani, lakini pia kutoka nyumbani kuja kanisani, kwa maana ya shughuli zote za kiibada mahali hapa. Alitoa gari yake. Kwa muda gani tutafahamu hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Salama.
Hongera sana kwa huduma.
Amina.
Unaitwa mama nani au jina lako ni nani?
Sayuni Msigwa,
Sayuni Msigwa, kwa huku Kitunda unakaa maeneo gani?
Chama cha Biblia.
Chama cha Biblia. Mungu akubariki sana. Tumesikia tu na sisi na tukatamani mtazamaji naye pia aweze kusikia. Umefanya jambo zuri kutoa usafiri wa familia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Labda tungepata kidogo hapo kwa historia, ilikuwaje? Nini kilikusukuma na kuona kwamba hebu ngoja nitoe hii gari kwa ajili ya mtumishi wa Mungu?
Amina.
Tuambie tu ilikuwaje?
Amina. Amina. Niliona mchungaji hana gari, anakoishi ni mbali. Siku ya Jumapili kuja na bodaboda na umri alionao, nikaguswa moyoni. Nikaguswa moyoni, nikatoa.
Na imetumika kwa muda gani? Yaani baba ameitumia hii gari kwa muda gani?
Kama miezi 6 hivi.
Ngoja ajibu mwenyewe, sauti itakuwa inaingia hiyo, tutashindwa namna ya kufanya. Na gari hii baba ameitumia kwa muda gani kwenye utumishi huu?
Kama miezi 6.
Miezi 6. Tukasikia kwamba ni gari ya familia, labda tungependa kufahamu pia familia ililipokeaje kuona kwamba sasa kila Jumapili wewe unatembea, gari hii inatumika kwa ajili ya kumbeba mtumishi wa Mungu.
Wala kama familia walilipokea vizuri kabisa, kwa vile nao wanapenda kumtumikia Mungu. Ndio.
Hongera sana. Unajisikiaje leo baba kupata gari yake mwenyewe?
Nimefurahi sana sana sana. Yalikuwa ni maombi yangu mchungaji apate gari. Yaani yalikuwa ndo maombi yangu kweli.
Asante sana. Wewe ni mama, pengine unaweza kuwa na neno moja la kumtia moyo mwanamke, maana si wanawake ni watumishi wa Kristo. Pengine kuna mwanamke ana vitu vyake vya thamani na hataki kuvitumia kwa ajili ya watumishi wa Mungu, lakini wewe umetoa gari yako hii ya thamani kwa miezi 8 bila kujali malipo yoyote. Unaweza kuwa na neno moja la kumtia moyo mwanamke mmoja.
Amina. Ninachojua Mungu anavyokubariki. Yaani Mungu akikubariki, tumika. Kuna faida kubwa sana kwenye kumtumikia Mungu. Unapotoa, Mungu anaendelea kukubariki zaidi.
Asante sana. Hapa kanisani upo kwa muda gani?
Nina kama miaka 2.
Miaka 2.
Ndiyo.
Asante, tukutakie baraka za Bwana. Mungu akumbuke huduma na utumishi wako. Sisi tunashukuru kwa ushirikiano wako. Amina. Mtazamaji, tuko na kiongozi hapa, ni mzee wa kanisa. Karibu mama uweze kuongea moja mbili tu kwa ajili ya siku hii ya leo. Karibu sana.
Mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Habari ya huduma na uzima?
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Asante sana. Mwambie mtazamaji unaitwa nani, lakini ukatutambulisha vizuri hapa tuko Kitunda eneo gani?
Kwa majina yangu naitwa Raheli Mkoma, lakini najulikana kama Mama Mpeko. Hapa tupo eneo la Kitunda Machimbo. Kata hii ni Kitunda, lakini hili eneo ni Machimbo. Kwa hiyo ndio maana kanisa letu linaitwa TAG Kitunda Machimbo.
Kwa hapa kanisani nafasi yako najua tu ni mzee au ni katibu, sijali kama nimetambulisha vibaya, labda wewe tuambie.
Amina, mimi hapa ni mzee wa kanisa, lakini pia ni mlezi wa idara ya watoto na pia ni mwalimu wa watoto.
Asante sana. Hongereni, leo ni siku ya Pastors Day. Kwa nini haikufanyika ile tarehe 3 ambayo ndo tulijua kitaifa ikafanyika leo?
Amina, kuna sababu nyingi, lakini sababu mojawapo afya ya mchungaji haikuwa vizuri. Kama unavyomuona mchungaji wetu hajawahi kuvaa miwani, lakini kama unavyomuona amevaa miwani, alipata changamoto za kiafya. Hiyo ni sababu mojawapo. Kwa hiyo tukaona sio vizuri kufanya sherehe kubwa kama hii mchungaji akiwa hayuko vizuri kiafya.
Hongereni sana, leo mmempa gari. Kidogo imekuwa tofauti labda na watu wengine tulivyozoea, tunatoa tu labda fedha au chakula, lakini nyinyi mmeenda mbali zaidi. Labda mpango huu wa kutoa gari umekamilika kwa muda gani?
Mpango huu wa kutoa gari kwa ujumla kwenye mwaka wa kanisa huwa tunakaa baraza la wazee, halmashauri, tunakaa na mkutano mkuu.
Jambo hili lilipitishwa kwenye mkutano mkuu wa mwaka huu ambaye ilikuwa ni mapema tu kwenye mwezi wa 7 hivi. Tulilipitisha jambo hili mwaka huu kwamba tutamnunulia mchungaji gari mwaka huu. Kwa hiyo tulilipitisha na tukaanza michango mapema tu. Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa.
Na gari yetu ina thamani ya kiasi gani cha pesa kama unaweza kutaja?
Hii gari, nadhani hilo swali ni zuri akijibu katibu wa kanisa. Japokuwa mimi ni mzee wa kanisa, lakini sijajua kabisa bei ya mwisho iliyonunua, lakini ni zaidi ya milioni 14.
Zaidi ya milioni 14.
Ni zaidi.
Asante sana, Mungu awabariki na tuwatakie baraka za Bwana. Sisi kama NY TV tuko hapa kwa ajili ya kuonesha watu wengi utumishi ambao unaendelea kufanywa na kanisa letu zuri la TAG.
Amina, tunashukuru pia kwa huduma yenu.
Asante sana, Mungu akubariki.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana Yerusalem Choir na waimbaji wengine wote, Mungu awabariki sana. Basi tulitamani tuendelee sana sana,
Ni ofisini umesema?
Popote ambako pako
Wewe nimuulize.
lakini kumbe muda wetu si rafiki. Basi kwa wakati huu nimpe nafasi mchungaji kiongozi.
sawa, tufanye ofisini.
Kwa wakati huu nimpe nafasi mchungaji kiongozi. Kwa wakati huu nimpe nafasi mchungaji kiongozi kama na la kusema na kuweza kumshukuru Mungu, ili basi watu waweze kuwa na nafasi ya kuweza kutawanyika, kama la kusema na pia aweze kutufungia kabisa. Naona muda umeenda sana. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kubwa, nawashukuru sana kwa ajili ya tendo hili kubwa. Nawashukuru sana kwa ajili ya baraka hii kubwa. Nawashukuru sana kwa upendo huu mkubwa mlioonyesha kwangu na familia yangu.
Piteni huku nyuma jamani.
Na nachukua nafasi hii kuwashukuru kwamba Disemba hii mmefanya jambo kubwa la ajabu kabisa la kunipa usafiri mzuri. Mungu awabariki sana sana sana. Ngoja nimuombe Mungu kwa ajili yenu sasa. Mungu uliye mtakatifu, Bwana uketie palipotukuka juu sana mbinguni, uliyesimama pamoja na watoto wako wa kike na wa kiume, ulipoingiza wazo hili ndani yao, nawe ukawainua, wakachanga, nawe ukawafanikisha. Hata leo macho yetu yanashuhudia, nami napokea Baba kutoka mikononi mwao zawadi hii kubwa. Naomba Mungu watakabali watoto wako, kila mmoja kwa namna alivyohusika. Baraka zako zishuke kwake, zishuke maradufu. Nguvu na uwezo wako viwatunze watoto wako, utajiri wako uwanufaishe watoto wako na kuwainua sana. Ee Mungu, watetee watu wako, litetee kanisa lako, lipiganie kanisa lako, wabariki wanawake, wabariki wanaume, wabariki wasichana, wabariki wavulana, wabariki wazee wa kike na wa kiume, wabariki watoto wa kike na wa kiume, wabariki wazee wa kanisa, wabariki halmashauri nzima, na mbariki muumini mmoja mmoja. Mungu ninakushukuru, Mungu ninakutukuza, Mungu ninakuhimidi na kukurudishia utukufu na sifa wewe uliye mkuu. Baba ninakushukuru, wabariki wote waliosumbuka, hata pale hela
Patikana ili kuweza kupata chombo hiki. Wabariki Mungu na kibariki chombo chetu hiki na ndugu zetu ambao wamekuja kushiriki pamoja nasi NYTV na kuweza kulionyesha jambo hili ili ndugu na marafiki na watu wengine waone kile ambacho kanisa la Mahali Pamoja TAG Kitunda Machimbo Jerusalemu Temple walichokifanya. Mungu naomba wabariki watu hawa. Mungu naomba uwabariki sana na kurudishia utukufu na sifa. Naomba nijalie neema mimi na mke wangu na familia kulikumbuka kanisa lako kwa dua na sala na maombi Baba, na kuwakumbuka watu wako mbele zako. Mungu tunyenyekee tupate kutoka mbele zako tukiwa na chakula cha kuwalisha watoto wako na kuhimidi na kusifu na kutukuza Mungu, nikiwaacha watoto wako mikononi mwako sasa, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.